Kitu amekosa ni hakika ya imani kwamba anataka alinena kila kitu kiwe sawa, mteremko.
I know they are lacking the certainty in faith. They want to speak and everything to be okay.
Akienda nyumbani aone amani, kusiwe na tatizo.
To go home and say peace. No complication to happen.
Akifanya biashara ya kuuza omena wanunuliwe wote, asiende hasara.
Start a business and everything to be bought. Never get to losses.
Akiona hasara na wacha tayari, biashara hii ni mbaya hii, naenda kwa pastor, nina laana mimi, nikianza biashara yangu inaharibika.
When there's a loss, he leave it go. This business is not good for me. I'm going to the preacher. I have a curse with me. When I start a business, it's going down.
Hataki kuharibikiwa.
However, it's destructed.
Na pengine angefaulu, hata ungetoka kwa omena ukaenda na kwa biashara kubwa, na sasa ungekuwa unaenda Dubai na kurudi.
Maybe you would have succeeded. You could be having a bigger business to Dubai and coming back.
Wengi mmechelewa, hata kufaulu na kukuona leo, ungekuwa umefaulu vikubwa kitambo, tangu miaka iliyopita.
Many are late. The success you see today,
You are too late kwa sababu ya woga na kutokuamini.
you would have succeeded long time ago because of fear and disbelief.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee hapo tuende tukaombe.
Read for us, we go for prayers.
Kila mtu aaminiye kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu apendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bas. Sipo imani haiwezekani kumpendeza.
Whosoever without faith you can't please him.
Tusomee.
Whosoever believeth that Jesus is the Christ is born of God, and everyone that loveth him that begat loveth him also that is begotten of him. By this we know that we love the children of God when we love God and keeping his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. For whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwamba umetubu dhambi hutaumwa.
It doesn't mean after confessing sin you won't feel the pains are there and the healing is also there.
Kuumwa kuko, kupona kuko. Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Jesus came that we have abundant life.
Na ukitaka kushinda ulimwengu ni imani.
If you want to overcome the world, your faith.
Imani ni kuwa na hakika na kumkiri yeye kwamba ni Bwana
Faith is an evidence. And confessing is the Lord
na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu.
and believing in your heart that God rose him from death.
Najisikia uko salama, maana Yesu ni usalama wako.
You feel safe because Jesus is your safety.
Dhiki hii itaondoka.
This tribulation will go away.
Unamwambia asante.
You tell him, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu, utaona kufaulu na kufaulu na kufaulu na kufaulu.
Jesus, you will say success and succeeding and succeeding and succeeding.
Basi
So, okay, tell the Lord, forgive me.
mwambie Bwana nisamehe. Hata ningefaulu kitambo, amani ungeipata kitambo,
I would have succeeded a long time ago. I would have got peace long time ago.
ungekuwa na mfanyabiashara mkubwa kitambo,
I could be a bigger business person right now.
lakini ulitaka, umekosa kitu kinaitwa imani.
But you wanted, you've missed something called faith.
Wataka ukianza kitu kiende sambamba.
You want to start something, let it go equal.
Never.
Totally never.
Hallelujah.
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 Hallelujah.